Karibu Tuzo Online.
Ni zaidi ya umafia, ndivyo ambavyo unaweza kusema kufuatia kile ambacho benchi la ufundi la klabu ya Simba limekifanya katika maandalizi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya ASEC Mimosa ya pale Ivory Coast. Simba Jumapili hii watakuwa na kibarua cha mchezo wa kwanza wa kundi D katika kombe la shirikisho Afrika dhidi ya ASEC Mimosa, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Na katika umafia huo, Simba wamemtumia beki wao wakati raia wa Ivory Coast Pascal Wawa ambaye amevujisha mbinu zote za wapinzani wao hao, jambo ambalo limemfanya kocha mkuu Pablo Franco kuanza kutabasamu akiona tayari amepata pa kuanzia. Wawa amewahi kuchezea ASEC Mimosa kwa kipindi cha miaka 8 tangu mwaka 2003 mpaka mwaka 2011 ambapo alijiunga na Al Merreikh ya Sudani kabla ya kutua Azam alipocheza 2014 hadi 2016, kisha akarudi Al Merreikh. Baada ya hapo 2017 akatua Simba alipo hadi sasa. Pascal Wawa ye mwenyewe ni mnukuu kile ambacho amekisema, anasema najisikia furaha kupata nafasi ya kucheza tena dhidi ya ASEC Mimosa baada ya kupita takriban miaka 12. Hii ni timu ambayo ilinipa nafasi ya kucheza na kujulikana Sudan na sasa Tanzania. Utakuwa mchezo mzuri kutokana na ukweli kwamba wachezaji wao wengi wanatokea kwenye vituo vya kukuzia vipaji. Utamaduni wao kwa kiasi kikubwa ni wa kucheza mpira wa kiufundi na kumiliki zaidi mchezo, lakini sio wazuri sana katika mpira wa nguvu. Hivyo kama tutaweza kuwakaba na kuwashambulia kwa nguvu, basi ni wazi lazima tutapata matokeo mazuri dhidi yao. Lakini pia kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco yeye akasema tunauelekea mchezo mgumu dhidi ya ASEC Mimosa, lakini niwaweke wazi kuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashinda. Kupitia njia zetu mbalimbali tumefanya tathmini ya ubora na upungufu wao, hivyo tunajua nini cha kufanya. Katika kundi D, mbali na ASEC Mimosa, Simba imepangwa na timu za RS Berkane ya Morocco, lakini pia Union Sportive Gendarmerie ambayo pia hiyo ipo kwenye kundi D. Lakini pia wakati huo huo, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu yeye ametamba kuwa malengo aliyojiwekea msimu huu ni kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hivyo kwa kuanza wataanza kuchukua pointi 3 mbele ya ASEC Mimosa kisha RS Berkane. Msimu uliopita Simba iliishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku malengo yakiwa ni kufika nusu fainali ya michuano hiyo mikubwa Afrika kwa ngazi ya klabu. Ni mnukuu kile ambacho amekisema: niwaombe mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi Jumapili hii katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosa, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Mkapa. Uwepo wa mashabiki uwanjani ndio chachu ya ushindi katika mchezo huo ambao muhimu kupata pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani. Simba imekuwa na historia ya kipekee katika michuano ya kimataifa tangu miaka 1970. Kama uongozi tumeshakamilisha maandalizi yote ya mchezo huo. Fuatiliaji, unaweza kutuambia matokeo yako ni yapi, lakini pia ushauri wako kwa kocha Pablo Franco kuelekea mchezo huo. Ungekutana naye leo hii, ungemwambia mchezaji gani aanze na mchezaji gani ambaye wewe hutamani aanze? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.